Iyo, mambo vipi? Karibu tena katika channel yako pendwa ambayo inakupatia info zinazopamba like noma noma in town. Kama ndo unaungana nasi kwa mara ya kwanza, basi nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini. Today bwana, nimekuja na bomba moja la info. Huku kikiwa na hali ya sitofahamu ya juu ya mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Clatous Chama. Ripoti zinasema kuwa mambo yote yanaenda vizuri, hivyo mchezaji huyo atarejea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi mara baada ya kutoka Ivory Coast akiwa katika majukumu ya michuano ya kimataifa ya AFCON katika taifa la Zambia. Hizi zitakuwa ni taarifa njema kwa mashabiki wa Simba pamoja na wanachama wa klabu hiyo Msimbazi, kwani wengi walikuwa na hofu juu ya mchezaji huyo mara baada ya kusimamishwa kwa muda na uongozi wa klabu hiyo kutokana na utovu wa nidhamu kama ilivyoelezwa hapo awali. Lakini sasa huenda ikawa ndio mwisho wa mawazo kwa mashabiki wa klabu hiyo wa Wekundu wa Msimbazi, kwani wengi walikuwa na hofu kubwa wakidhani huenda mchezaji huyo ataondoka ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, hivyo kupata mashaka makubwa sana. Lakini sasa imewekwa wazi kuwa Chama hataenda popote pale na atabakia hapo hapo Simba. Chama amekuwa mchezaji wa nguzo ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi, ndio maana wengi walipata hofu juu ya kusimamishwa kwake kwa muda, kwani mchezaji huyo wengi wakitaka arejeshwe ndani ya kikosi hicho, lakini ilishindikana. Ila kwa sasa mambo yamekaa poa, atarejea ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa sasa Clatous Chota Chama yupo katika kibarua cha kimataifa katika mashindano ya fainali ya Afrika AFCON akiwa na taifa lake la Zambia, ambapo katika mchezo wa hapo awali Zambia walitoa sare na taifa la DRC Congo na sasa wanakutana na Tanzania hii leo katika fainali za huko Ivory Coast. Hivyo kwa yote ni swala la muda tu, wana Simba mtamwona tena Clatous Chama akirejea tena ndani ya kikosi na atakuja kuungana na sajili mpya zilizotua dirisha dogo mwezi huu kama vile Pa Omar Jobe pamoja na Colben ambao wote wapo ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa sasa wanasubiri kuona mambo yanavyokuwa, maana kila mtu amejipanga ile ile wakisubiria ligi kuu ianze ili ikimalizika AFCON. So kama mdau wangu wa nguvu, unaonaje Chama avobaki bwana, amekufurahisha ama namna gani vipi? Maana wengi waliamini Chama ataondoka kutokana na utovu wa nidhamu alioonyesha, maana mwenzake amefukuzwa, lakini yeye mambo yamekwenda vizuri kutokana na bahati yake ni nzuri, pia anapendwa bwana. Chama ana uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira, so wameona sio vizuri kumpoteza jembe lao, lakini wameona bora tu amalize ili mambo mengine yazidi kuendelea. So nipe maoni yako kama mdau wangu wa nguvu.